Shukran sana Shekhe. Swali linalofuata anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shekhe, tuko katika mji ambao jua halizami mpaka saa 3:30 au saa 4 za usiku. Ni lini tunatakiwa kufungua saumu? Anaitwa Umu Samir wa Msakangoto.
Naam. Kwa kawaida kweli anayosema huyu kwamba kuna baadhi ya nchi kipindi cha sama, kipindi cha jua, unaona huwa usiku unakuwa ni mdogo kuliko mchana.
Tayib.
Bali kuna nchi nyingine ambazo usiku ni mdogo zaidi. Afadhali huyu ana saa 4 usiku watu wa jua ndio lazama. Kuna wengine saa 8 za usiku ndio jua lazama.
Kabisa.
Unaona? Sasa kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, kwa sababu Ramadhani na kawaida si kama miezi ya kizungu hii.
Ndio.
Ramadhani leo yaweza ikawa ni siku hizo za kuchelewa, yani jua kuzama,
Kuchelewa jua kuzama.
Ndio.
lakini yaweza ibuka kinyume chake, ikawa mchana ni mfupi.
Aiwa.
Unaona?
Aiwa.
Kwa hiyo sasa, kwani mtu akifunga mpaka saa 4 afa?
Hafi.
Afi.
Ndio sasa fatwa, fungeni hivyo hivyo.
Mpaka lizame.
Ndio maana ya subra hiyo. Na kuna fatwa nyingine wanachuoni wanasema kama ikiwa muda ni mfupi mno wa funga, unaona basi iangaliwe nchi ambazo za jirani zina muda kidogo, iwe ndio wakati wake unachukuliwa kutokana na ujirani ule au time za ile nchi ya jirani.
Wakula.
Mimi nakumbuka nilipokwenda nchi za Scandinavia ilikuwa muda huo. Nimeingia kwenye mji huo niliofika na gari moshi saa 4:30 usiku, kijua hicho
Sasa imekuwaje tena?
saa 4 na ambao usiku sasa kijua nakwambia kabisa.
Yaani.
Haya, watu wanalala vipi? Kwatengenezwa usiku bwana. Nyumba zote zina mapazia meusi kabisa. Watu wakiamua kulala basi wafunga tu.
Giza hilo laingia watu wana.
Sasa na kinyume chake mara nyingine, yani mara nyingine inakwenda asubuhi mwamka ni kiza, saa 6 asubuhi kiza, mchana mataa namna moja.
Allahu Akbar.
Unaona kazi za muda hizi zote hizi, unaona. Kwa hiyo hapo twamuhusia dada yetu hafi mpaka saa 4, kweli atapata tabu, ndio ujira unakuwa mwingi.
Mashallah.
Unaona. Naam.